Watoto wanapaswa kula shuleni. Mbona pale kuna panga foleni pale? Wameweza kula, wanacheza. Chakula kina nafasi sana kwenye performance ya mtoto. Taaluma, unapopandisha taaluma, chakula ni muhimu sana. Na mimi nilianza nalo shule zote hizi hapa. Niliwapa kila shule niweze kutoa gunia moja moja kwa kuchangia programu hiyo na kuhamasisha wananchi kuhakikisha kwamba waone jambo la kawaida sana. Nikamwambia leo tuko kwenye misimu ya kilimo, tuna uwawa kama wanaohusika, tuna mashamba kwenye shule zetu. Hawa watoto wetu wakiwa nyumbani kwetu wanalima, na kile watoto wengi wana mashamba yao nyumbani. Wakija shuleni hatutaki walime, wakati nyumbani wanalima. Mtoto mwenye afya nzuri na mtoto mzima mwenye afya nzuri turuhusu afanye kazi zake, ndio tunamjenga. Tunajenga uwajibikaji kuanzia umri mdogo. Unapomjenga nyumbani ndivyo anapojengwa shuleni. Turudi kulima mashamba ya shule. Hapa mmelima eka 1.5. Kama wote mmelima eka 1.5, mimi nipeni ya mimi eka 1.5, mimi nitawalimia watoto. Naomba nitafute mwenye shamba kama ni kukodi maeneo ya karibu eka 1.5, mimi na kodi watoto watapalilia, nitalipa mwenye ng'ombe atalima, ili nyinyi mlime ya kwenu 1.5 na ya kwangu 1.5, jumla tutakuwa na eka 3, tukivuna watoto wale. Lazima twende hivyo. Kwani kukodi eka moja ni shilingi ngapi? Wanaokodisha mashamba. Uwawa mpo? Kamati ya uwawa, tafuteni shamba eka moja hata eka 2, tafuteni shamba la kukodi eka 2. Tunalima mahindi na maharage. Kilimo kitakapoanza mwezi wa 9, mwezi wa 10, sawa? Hilo shamba ni la kwangu. Walimu mtaandaa watoto uwezo wa kulima kwa ile kupalilia. Uwawa mtaandaa naye lima na jembe, nitatoa hela watalima, wanafunzi watapalilia. Itakuwa ni shamba langu na wanafunzi, na ya kwenu ni ya kwenu, tutakutana kwenye mavuno. Agacha we. Mimi nitapeleka mbolea, nitafutieni shamba mapema, mniambie mwezi wa 7 tukifungua, mnikabidhi shamba, nitamlipa mwenye shamba, nitaanza kuweka mbolea, mwezi wa 9 naanza kulima. Mbegu tutapata, tuta mbegu ya asili safi kabisa. Hapo kwenye mavuno wote utapima hapo. Store tunayo. Mko wengi, mimi nipo na wanafunzi wangu. Tunakwenda shambani, lazima tutafute chakula kwa ajili ya wanafunzi. Nilitoa zaidi ya milioni kununua mahindi kwa ajili ya chakula. Na milioni nikiweka kwenye kulima hapa, naweza kavuna, si ndio? Kwa safari hii siende kutoa tena mamilioni kununua magunia, naenda kulima na mimi ili nivune. Ajoso, na kujua ni mtaalamu, unatenda hiyo. Akisha shamba langu limevuna, eh? Wewe kama una shamba we nipe tu. Ila tukalime mambo yakae sawa. Tuko sawa? Kila mzazi hakikisha watoto wetu wanakwenda kupata chakula. Tunapojiandaa kuanza kilimo kwa msimu ujao, tukumbuke kuna madarasa ya mtihani. Kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 11, mpaka mwezi wa 12, mpaka mwezi wa 11 kuna mitihani. Mitihani ya sekondari na mitihani yetu ya kwenda kufunga mwaka. Na mitihani yetu ya darasa la 4 pia yapo. Jamani, tukifungua tuhakikishe chakula kinakuwepo cha kutosha, walimu wafundishe sana, watoto wetu wasome sana, tujiandae na mitihani. Tuache kufanya mitihani na njaa. Watoto wasishinde hapa na njaa. Program ya kwanza mwezi wa 7 kuelekea mwezi wa 11, na mimi nipo. Budget ya chakula wananchi wanataka kuchanga kiasi gani na kiasi gani kipo, na mimi mniweke humo humo, na mimi nitachanga. Sawa? Nitachanga chakula ile watoto wetu madarasa yote ya mitihani wafanye vizuri na shule nzima wafanye vizuri mitihani yetu. Tujipime sasa kwa vitendo. Lazima twende mbele tufanye maendeleo yetu na wote tupate chakula. Nyumbani kwetu andeni, kama kuna mboni, kama kuna gorogoro leta,